Wanafanya kubwa sana dangu, kubwa sana. Lakini katika pita pita zangu niko katika tent ya Habalat. Hii tent ina mengi mazuri. Kwa wale wasikilizaji wa IQRA FM 95.0, ningependa sana watembelee hii tent, manake ni muhimu sana. Kwa hivyo nisiandike na mate na wino upo. Ningependa kwanza kuongea na muhusika mkuu, ndugu yangu wa dhati sana, na yuko na mengi mazuri. So kwa kifupi tu nataka kwanza ajitambulishe jina, alafu atuelezee mbona watu waje kwa hii tent, kwa nini? Salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Shukran sana kwa kuja kunitembelea na nafurahi na nataka kuwakaribisha wasikilizaji wote na watazamaji wote waweze kupita kwenye stand yetu.
Asante. Ndio.
Tuko na mambo mazuri, tuko na mafuta ya viungo, tuko na mafuta ya kichwa, tuko na mafuta ya nyele ambayo ni herbal, mafuta ya nyele ambayo yanakuza nyele, yanazuia kukatika.
Naam.
Na hivi sasa juzi juzi tumeongeza bidhaa.
Ndio.
Ukiangalia hapa chini utaona bidhaa mpya kama shampoo, leave-in conditioner, conditioner yenyewe na body wash vile vile, mashallah.
Ndio. Ndio. Okay. So kwa kifupi tu kwanza hivi ninavyozungumza hapa on air, huyu dadangu ambaye yuko studio anaitwa Samira Galoro alikuwa anataka apate mafuta ambayo nywele zake zinaonekana supernatural.
Naam, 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 naam. Mashallah.
So kwa jumla atakayetembea hapa ni mafuta gani ambayo kwa sasa ungependa labda huyu dadangu Samira atumie?
Samira, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ujipatie chupa yako ya mafuta ya Jasmine, na vile vile sasa tumeunganisha na shampoo na leave-in conditioner. Kwa hivyo yale yalivyokuwa na nguvu wakati ule, sasa itakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu unaanza na shampoo yetu, unakwenda kwa leave-in, unapaka mafuta yetu, na inshallah hapo Iqra nikija mimi baada ya wiki mbili tatu, kila mtu itakuwa ni sifa za nywele zake.
Dadangu Samira, mtafuta mafuta haya. Ukija tu hapa sasa hivi, kwa wale ambao wako njiani wanakuja, najua kuna watu na drive wanafika hapa, ni muhimu wafike sehemu hii ili wasijaribu tu kuambiwa na watu, lakini wajionee wenyewe, kwa sababu ni mafuta ambayo hivi ninavyokuambia sasa hivi hapa kuna kila aina ya bidhaa. Nimeona kuna hii box ni nini kwanza? Hebu muelezee.
Naam. Haya ni mafuta ya viungo ambayo tumeyatengeneza na habasoda na karafuu na mdalasini.
Ndio.
Ni mafuta yanayosifika sana mashallah, na yamewafaa wengi wanaoumwa na mgongo, kiuno, kisigino na wanaopata maradhi ya arthritis.
Ndio.
Naam, yanasaidia sana sana. Kwa hivyo msikose kufika hapa leo kujipatia chupa yako ya mafuta haya.
Ndio.
Naam.
Dadangu umesikia lakini hayo?
Nimeyasikia na pia na wengine natumai wasikilizaji wameweza kusikia. Kuna chupa yote za kufika huko.
Okay, shukran sana, shukran sana kwa wale ambao wanasikiza kwa sasa waweze kutembelea maeneo haya ili wakapate kujua bidhaa. Na bado tuko njia tunatembea dangu hivi ninavyokuambia tuko mbio mbio. Sasa hivi tunaenda kutana na baadhi ya wahusika wakubwa ambao katika hizi biashara wako na mambo mengi sana. Hivi ninavyozungumza niko na my sister, tulikuwa naye kule sehemu za New York City, no? Lakini sasa ameland rasmi katika tenti hii. Kwanza ningependa kujua jina lake. Anadili pia na mambo ya urembo. Naona kuna sabuni hapa, kuna vitu vya nywele, kuna vitu vingi hapa. Dadangu kwanza, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari gani?
Nashukuru alhamdulillah, alaikum salaam lakini.
Tuko salama, karibuni sana.
Asante. Hebu zungumza na wasikilizaji wa IQRA FM 95.0 kwa sasa. Najua kuna watu kwa njia wanakuja. Kwa nini wafike hapa na una bidhaa gani unauza?
Fikeni Halal Expo Kilimani leo, kuna bidhaa nzuri nzuri. Mimi mwenyewe binafsi naitwa Nuru na kampani yangu inaitwa Afrolanka.
Afrolanka.
Maarufu sana kwa kukuza nywele wanawake. Tunakuza nywele kuanzia wagonjwa wa chemotherapy, wagonjwa wa alopecia, yani ukiwa na shida za makoko, nywele hazimei, sisi tunamaliza hayo matatizo yote.
Naam. Yes. Yaani kwa jumla nakwambia kwa wale wenye nywele kama waya kuosha vyombo, basi hapa tunatibu kila kitu. Haya ni mafuta ambayo nafikiri ni sana sana ni mambo ya herbal, si ndio?
Ndio.
Hajachanganywa na chemical yoyote, si ndio?
Hamna chemical hapa, hapa ni natural, haina side effect.
Okay, very good. Samira, umesikia hayo?
Naam, nimesikia haina kemikali yoyote.
Sasa kuna sabuni hapa, sijui kama ni ya kuoshea vyombo pia nayo ama ni ya nini, hebu tueleze.
Hii sabuni yangu ni ya kuoshea nywele. Sana watu wanatumia shampoo zile za masupermarket, lakini zikuwa zina chemical nyingi. Hizi zangu hazina chemical na ni sabuni, kipande cha sabuni cha karibu mwosho 100.
Ndio. Naam. Okay.
Yani unasahau kabisa kununua shampoo hapa.
Yes.
Na inakuza nywele na haitii chemicals kwa nywele.
Kwa hivyo na je, kwa mfano kama kuna mtu yuko mbali angependa kukupata rasmi kwa online, mnajitaje kwa online ama kwa simu labda pengine?
Online tuko sana Afrolanka. Hata YouTube Afrolanka, TikTok Afrolanka, Instagram, maduka yetu ni online.
Afrolanka. Okay.
Na tunafikisha kila pahali East Africa.
Asante sana Nuru, shukran sana.
Asante sana.
Dadangu umesikia lakini?
Nimeyasikia yote na natumai kuwa tunafahamu kwamba mambo ni mengi na lazima msikilizaji afike pale kujionea rasmi.
Naam. Ndiyo. Ndiyo dadangu. Haya, bado tena natembea tembea kwa sababu unajua watu binadamu ni macho. Bila macho basi wewe si itakuwa ni tatizo. Si unaelewa dadangu ha?
Ndio, tembea tembea tu tuletee wafanyabiashara watuambie wameleta nini kule.
Haya. Niko hapa na daktari muhusika mkuu. Dadangu uliniambia una shida ya macho, kwamba macho yako hayaoni pesa.
Ndio.
Kweli ama uongo? Sasa mimi niko hapa na daktari anashughulikia mambo ya miwani na pia kuangalia, je, macho yako yako na shida gani? Kuna watu wako na short sight, kuna watu wengine, mambo ni mengi. Kwa hivyo kwanza ningependa kuongea na daktari mkuu hapa. Bosi wangu, habari gani?
Nashukuru niko salama, nashukuru. Naitwa Felix.
Felix, eh?
Aha.
Nataka uongee na wasikilizaji wa IQRA FM, sasa uko live kwa radio. Waelezee tu kwa nini watembelee katika tenti hii.
Yes, sisi tunaitwa Empire Optical na saa hii hatucharge mambo ya check up, tuangalie kujua hali yako ya macho. For now hatucharge chochote, na isipokuwa kama itafika mahali tuone shida yako ni gani, bado tunakuhudumia, manake tuko na kila kitu hapa, kutoka miwani, frames, ndizo hizi tumedisplay hapa, hizo zote mnaona hapa.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
So tunawakaribisha watu wa neighbors wenye wako hapa, tafadhali watupitie.
Ndio. Naam.
Naam.
Asante sana. Umesikia dangu eh?
Amesema hawacharge chochote.
Hawachaji hata shilingi moja. Unaelewa? Yaani in short ukija hapa kwa hii tent wewe tu angalia macho yako. Na kama yatakuwa na shida fulani, wao ndo wanajua ni kitu gani wanastahili kukupatia hapa. Wako na kila aina ya miwani. Na kuna wale ambao labda pengine wamezoea kutumia simu, bosi wangu.
Ndio.
Macho yao usiku yanakuwa akiangalia simu yake hivi anaona namba ndogo ndogo hivi na hivi. Ungewashauri watumie nini haswa ama wafike hapo utawashauri vipi?
Okay. Baada ya kupitia kwa daktari pale kwa mashine ya kupima macho, mashine itatuambia ama daktari atatuelekeza atuambie shida yake, mbona anasumbua na hiyo tumacho tudogo tudogo, ndio tutajua sasa kipimo yake ile anafaa kutumia wakati anatumia, maanake vipimo viko tofauti tofauti kulingana na shida ya macho ya mtu.
Naam. Okay.
So ni vizuri akikuja tu akipitia kwa mashine kwa daktari pale, tutajua, alafu sasa tutamuelekeza the way forward.
Hebu wapatie namba ya simu haraka haraka kwa yule ambaye yuko nyumbani ama yuko kwa barabara na drive, pengine labda pengine angependa kujua zaidi, watawapata vipi? Aidha kwa mtandao ama mawasiliano haraka upesi, ndio wajue wanasaidika vipi.
Tunaitwa Empire Optical 0715 85 85 86.
Rejelea hiyo namba tena.
0715 85 85 86.
Asante Samira.
Asante.
Naam, 0715 85 85 86 eh?
Exactly.
Asante sana. Umesikia hiyo?
Pengine tu daktari amesema kwamba mtu pengine kama kuna matatizo ya macho akija pale ataangaliwa macho yake free of charge eh?
Ndio.
Yeah.
Halipi chochote.
Leo hatulipishi chochote leo.
Halipi kitu.
Okay, sawa sawa. Asante sana daktari.
Ehe. Haya, umesikia dangu eh?
Thank you.
Kuna watu wana shida, hawaoni wapenzi, hawaoni wapenzi kabisa, kila akitembea haoni, ajue ataolewa lini, saa ngapi. Hapa macho yanatibiwa moja kwa moja.
Na kufollow tu kwa Instagram.
Sasa hivi ninavyokuambia, naelekea katika kituo fulani hapa cha kuuza nguo za watoto. Na kabla niende kwa nguo za watoto, kwanza tuko na meza moja hapa ya kujifunza Kiswahili. Unajua kuna watu hawajui Kiswahili.
Sana sana watu hawajui Kiswahili hapa.
Yes, kuna mtu kumwambia wewe watoka wapi? Oh, mbona nitukana? Ah, Kiswahili lazima kitukuzwe na lazima watu waelewe. So kwa sasa niko na dangu mpendwa hapa na pamoja niko na muhusika mkubwa wa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Bosi wangu, habari gani?
Nzuri sana, nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Jina langu ni Abdul Karim Murunga.
Abdul Karim Murunga. Huyu bwana ndo mwenye vitabu vya kila aina hapa.
Aha.
Hebu tujulishe, mbona ukaangalia hapa ukaona watu lazima wajifunze Kiswahili? Why?
Kwa kweli tumeangalia sana hapa Kenya, watu wengi wanapendelea lugha ya Kiingereza, na ikiwa mtu anataka kujifunza Kiswahili anatafuta vitabu vya kujifunza Kiswahili lakini anakosa.
Naam.
Mimi mwenyewe nilitaka kufundisha Kiswahili lakini nikajaribu kutafuta vitabu vya kufundisha Kiswahili nikakosa.
Ndio.
Sasa ikabidi niandike vitabu ambavyo vinaweza kumfundisha mtu Kiswahili kutoka mwanzo hadi mwisho. Yaani mtu ambaye ni mtu mzima pengine hajui Kiswahili. Kwa hivyo tunamwanzishia mwanzo hadi mwisho.
Ndio.
Hiyo ndio sababu ilinifanya ni kuandika vitabu hivi vya kujifunza Kiswahili.
Okay, hizi vitabu sasa nimeona viko kila aina. Kuna vitabu ambavyo watoto pia wanafaa kuwa navyo shuleni wakajifunza Kiswahili.
Ndivyo. Kuna vitabu vya hadithi kama vile Abunuwasi Mkongwe na hadithi nyingine, na pia kuna Karisa na Jitu vya watoto ambao wanaweza kujifunza wanaweza kusoma ili kuimarisha Kiswahili chao.
Ndio.
Ndio.
Na mtu akitaka sasa hapa unaweza kama anataka kununua kitabu online ama anataka kuwasiliana na wewe atakupata vipi?
Akitaka kuwasiliana na mimi unaweza kunipata kwenye ukurasa wangu wa YouTube Kiswahili with Abdulkarim, alafu nambari yangu ya WhatsApp ni 07 1 07 1 1 6 5 4 8.
Hebu rejelea tena namba tafadhali.
07 1 2 6 5 4 8.
Asante. Kwa hivyo hapo mtu atapata kitabu kwa wakati unaofaa.
Kweli kweli. Pia anaweza kunipata katika barua pepe abdulkarimmurunga18@gmail.com.
Shukran sana. Asante bro.
Asante.
Shukran sana. Dadangu Samira,
Vitabu ambavyo vinaweza kusomwa na watoto na
watoto na watu wazima ni vitabu ambavyo vimeweza kuthibitishwa na kwamba wale ambao wana shida ya Kiswahili basi wanaweza kujifunza Kiswahili kwa roho safi. Wacha tuingie kwa mtu mwingine ambao kidogo nitasema kidogo ni wa mwisho, ndio ili nikupe nafasi na yule msikilizaji pia apate kuenjoy vipindi vya kaswida na vingine vingine hali kadhalika. Tuko hapa kwa jumla kumejaa. Kuna wengine wanauza kila aina ya bidhaa, kuna vikapu, kuna sijui nini, yaani kwa jumla kumesheheni vitu vingi. So kwa sasa wacha nikupatie dada mmoja ambaye yeye anajikamua kibiashara, anafanya kazi kwa wingi, na vile vile pia kuna brother hapa ambaye pia naye nitamuhusisha, wanauza vitu vya watoto. Kama unavyojua watoto lazima wasome. Hapa kuna vitu vya CBC, kuna colors, kuna vitabu na kuna vitu vingi. Ningependa kuzungumza na Dan kwanza. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Haya, hapa uko IQRAFM 95.0 na uko live kwa wasikilizaji wanakusikiza. Mbona watu waje kutembelea katika tenti hii?
Tunauza vitu za aina tofauti tofauti. Tuna vitu vya watoto, vitabu, kalamu, raba, kila kitu, vitu vyote wanahitaji kwa ajili ya CBC.
Ndio. Ndio. CBC. Na nimeona hapa kuna baadhi ya vitu aina nyingi sana. So ningependa kukuuliza hizi kalamu na hizi kalamu hizo mapenseli, nimeona kuna hizi sijui vitu vya kuchongea chongea, ni tofauti gani na zile za supermarket kwa bei?
Hizi ni vitu za ambazo ni rahisi kwa wazazi na pia ni vitu vya, si vitu vya kuharibika haraka.
Asante. Umesikia, ni tofauti ni kwamba haviharibiki haraka. Wacha vile vitu umenunua kule sehemu za Githurai, vile vya bei nafuu nafuu. Hizi ni tofauti, unanunua na uhakika. Alafu dadangu, kuna mpaka nguo za watoto.
Naam.
Una habari?
Aha, kuna nguo za watoto pia.
Hapa kuna nguo za watoto. Dadangu, tuelezee hizi nguo ni bei gani?
Nguo tunazo kuanzia za 500 za watoto wadogo, za 1500 mpaka za 2500. Bei ni tofauti tofauti kulingana na mfuko wako.
Na haya maua pia mnauza?
Maua ni jirani zetu wanauza, pia wao wako kwa biashara na wao
Kwa biashara. Hebu tumuulize mwenye maua, maanake naona maua mazuri sana haya. Dadangu Samira.
Naam, kuna maua mazuri eh?
Sana sana haya maua hivi ninavyokuambia, nyuki wamejaa hapa kibao kutafuta asali hapa. Boss, habari gani?
Nzuri sana, naam.
Kwa majina?
Naitwa Abal Mohamed.
Balma, oh, thank you. Bro, nimeona hapa unashughulikia maua sana.
Naam.
Kwa nini bro? Mtu kwa nini afike hapa kwa kununua maua hapa? Hebu elezee kwa nini.
Ningependa kuita watu wakuje kununua maua kwa sababu maua yetu fresh, maua yetu yanakaa, maua yetu nzuri sana yapendeza, yaleta furaha
Ndio. Ndio.
unaleta furaha nyumbani.
Nyumbani.
Naam.
Very good. Nimeona hata harufu yake pia nasikia inanukia vizuri sana. Sijui kama Samira unaweza kuwapata harufu huko.
Naam.
Harufu napata Natamani ningekuwa hapo karibu.
Sawa sawa. Sasa dadangu, nikimalizia nitamregeshea dadangu Madina Eid kwanza, alafu tupatie msikilizaji nafasi pia aweze kusikiza kasida na kila kitu.
Naam.
Lakini kabla niondoke,
Naam.
Waswahili walikuambia lisemwalo lipo na kama lipo basi.
Laja.
Niko hapa na dadangu anauza marashi masafi sana. Yaani hivi ninavyokuambia, ile tone la marashi inanukia mpaka Saudia waweza kusikia harufu.
Naomba
Wacha nimuulize kwanza. Mamangu, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Naomba uongee na Iqra FM.
I'm not talking Swahili.
Oh, huyu amesema haongei Kiswahili kabisa. Amesema Kiswahili hakijui lakini anauza marashi. So can you tell us more about your product?
Okay, I'm Hala from Sudan.
Yes.
I'm selling Bakhoor and perfumes made from Saudi Arabia and Oman and Yemen from Arab countries.
Yes. Mm-hmm. Mm. So what is the difference between this your product and other product? The difference maybe?
The difference with the wood and the perfumes, they mix some of them mix glycerin and many materials.
Mm-hmm. Okay. Mm.
I don't know exactly, but they are very good and very high quality.
Okay. Okay. Can you tell me please, how much is this? This one?
3,000. This 3,000, yes.
3,000. Okay. What is the name of this product, ma'am?
You see?
Sure. Uh-huh.
قلب أبيض means the white heart by Arabic.
Oh, so yeah, it goes to 3,000, huh?
Yes.
Ah, thank you. Dadangu Samira.
Naam, nasikia.
Huyu dadangu unajua Kiswahili cha mpiga chenga kidogo, lakini kumjulisha tu msikilizaji.
Pambana sana.
Ai, we, tutakuwa na jasho kweli hapo. Haya, dadangu. Hii marashi inaitwa White Hat na inauzwa 3000. So it means haya marashi ni ile unatumia hata miezi miwili mitatu, ukipuliza hivi si lazima uoge, tosha.
Unanukia, unasumbua watu.
Yeah, so ukitembea hapa utaulizia madam, what's your name again?
My name is Hala.
Yeah, okay. Ukifika hapo utaulizia tu Hala, tenti yake. Ako na product nyingi sana. Yuko na kila aina ya marashi, ni kama ulivyosikia, si ya hapa hapa nchini Kenya, ametoka sehemu mbalimbali. Sawa?
Pengine pia umuulize anapatikana vipi, nambari yake.
Yes, can you give your contact please if someone want to buy? Your contact?
Means the address?
Yes, address. Anasema hapa kulingana yuko pale maeneo ya Eastleigh, duka inaitwa Al Habib Shopping Mall, third floor. Ushaelewa? Ukifika pale utaulizia tu mrembo na utazipata bidhaa zake mara moja. Sasa damu.
Alright, anapatikana Eastleigh.
Yeah. Eastleigh hapo unaona First Avenue, ushaona Fourth Street hapo, alafu utapata kuna hiyo Al Habib Shopping Mall. Sawa? Shukran sana. Sasa asante. Alafu wacha ongea na Madina kidogo. Madina amejishindia zawadi.
Don't.
Madina amenunua buibui very expensive 13,450 za Zimbabwe, lakini ongea naye huyo hapo Madina.
Kenya umetushtua, ingekuwa ya Kenya
Waalaikum salam, waalaikum salam Samira.
umeangukia zawadi tunasikia.
Nakwambia zawadi, zawadi no no, yaani huku kuna mazuri. Kwanza sasa hivi niko sehemu ya manukato, udi, wanawake hoi, kuna lotion wa kupaka ukilala, kuna udi wa kujifukiza, kuna miski ya sisi wanawake tunajua maana ya miski. Sasa ukitaka tu sasa hivi tembelea Kilimani Primary au piga simu, kuna namba za simu hapa, kwa sababu unaona mwenyewe ako very busy, hawezi zungumza kwa sasa, lakini tembelea Kilimani na wewe mwanamke utafurahi, mambo mazuri, manukato, si hair food, lotion, manukato kila aina. Samira, sijui nguchukulie nini, na kuna ofa.
Wewe nichukulie tu, si unajua mambo yangu.
Ambaye tuko na
Chukulie, nitakubali.
kuna mabuibui ya side pocket hapo unachukua.
Hiyo ni mpya, hiyo ni mpya, hiyo ni mpya.
Hata naona Ramla pia amejipatia pakeji yake.
Naam.
Lakini nawaomba tafadhali Waje hapa Kilimani Primary, wakiingia waulize kwa Fawahir, hapo ndo mashallah utapenda udi kila aina.
Okoro. Anasikia nami.
Hapa tunanukia tu Samira.
Kwa hiyo kila mtu ambaye pengine sasa hivi anatusikia na hajui ataanzia wapi, aje tu pale Kilimani Primary School.
Watatupata hapo kwa gate, yani sisi tutawaelekeza, tuwaonyeshe, yani njoo tu kwa gate utatuona IQRA FM.
Asante sana.
Sana Madina Eid, Ramla Abdi na
Ndio huyo hapa, nataka neno moja na
Naam, Samira Galoro, bila shaka mtu yeyote ambaye amekuwa interview siku ya leo katika hii exhibition ambayo inaendelea hapa Kilimani Primary, basi sisi ndo wa kwanza pale kwa gate. Kama kuna yeyote ambaye amesikia tulifika kwa stand fulani na anataka tuwapeleke, bila shaka tutaweza kuwaelekeza waweze kufaidika na mambo ambayo yanaendelea siku ya leo. Bila shaka mimi kwanza mahali ambapo nimependa zaidi ni hapa Fawahir. Fawahir bila shaka mambo yake smart zaidi. Unajua vitu za Omani by the way, kitu ambacho watu wengi hawajui. Fawahir anauza tu mambo mazuri mazuri ambayo kila mwanamke anahitaji. Unajua wewe ni pamoja na Madina Ida, kwa mfano kila time ambapo mko katika kipindi chenyu cha Women's Corner, mnapenda kuzungumzia masuala ya wanawake na jinsi ambavyo wanafaa kujitunza na utajitunza kivipi kama harufu haileti shangwe. Bila shaka hapa Fawahir utapata oud, utapata misk, utapata zile fitna ambazo unaweza weka kwa nywele. Watu wafurahishe wazee pale nyumbani bila shaka.
Ndio, mambo yawe pale katika ndoa.
Inakuwa sunna kabisa. Alafu pia kuna ofa kubwa sana siku ya leo ambapo anakupatia ile hair food pamoja na serum. Wakati ambapo unanunua hii hair food kwa 1000 pamoja na serum 1200, bila shaka anakupatia hii mesoroller system ambapo ni roller mahali ambapo unaona nywele yako imepungua, kuna roller ambayo anakupatia inasaidia kufungua zile pores katika kichwa, alafu ndio unaipaka ile serum, basi inakuwa rahisi sana wewe kumeesha nywele yako. Bila shaka ofa nzuri sana, maanake hiyo roller unaipata free of charge siku ya leo. Kwa hivyo watu wakuje watembelee, na wakifika Kilimani bila shaka wasisahau kufika hapa Fawahir inshallah.
Inshallah.
Naam.
Asante sana.
Shukran sana Samira Galoro.
Asante sana Ramla Abdi.
Hata mtu azungumze.
Zungumza.
Hawezi. Haya.